Theme of this week ilikuwa about growing in favor of God. Bwana Yesu na asifiwe. Kugrow in favor of God, it means when you were a child, kama kale katoto kenye huyo mama amebeba, ulitoka hapo chini ukigrow ukiwa in favor of God. Hii ni maandiko matakatifu. So we are going direct in the book of Samuel chapter 2 verses 26. Our brother alikuwa sha highlight. Kama uko na Bible, enda Samuel chapter First Samuel chapter 2 verses 26. Ninasoma kwa Kizungu. And the child Samuel grew in stature and in favor both with the Lord and men. Bwana Yesu na asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe. Tunaona mtoto Samueli. Samueli alikuwa mtoto wa Hana. Bwana Yesu na asifiwe. Na Hana alikuwa mama ambaye amechekelewa siku nyingi. Bwana Yesu na asifiwe. Alikejeliwa sana. Bwana Yesu na asifiwe. Na tunaona katika side ya Mungu, Mungu alisikia kilio chake na akampa mtoto ambaye anaitwa nani? Samueli. Na tunaona Samueli anapo grow, ana grow akiwa katika kanisa na mtumishi wa Mungu anaitwa nani? Eli. Bwana Yesu na asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe. So this goes to our parents. Bwana Yesu na asifiwe. When bringing up your child, bring him or her in the house of God, praying for her or him every day katika maisha yake, favor ya Mungu isiondoke machoni mwake. Bwana Yesu na asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe. Angalia Yesu Kristo, mama yake alikuwa nani? Mary. Na Mary alipata huyu mtoto akiwa na favor ya God. Bwana Yesu na asifiwe. Na tunaona katika maisha ya Yesu Kristo, he was ever walking in the house of God. Bwana Yesu na asifiwe. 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 Tunaona Yesu alipokuwa kila wakati, hata wazazi wake kuna saa zingine alipotea, akaenda akatafuta katika nyumba ya akaenda akatafuta na wazazi wake, akapatikana ya kwamba ako katika nyumba ya Mungu, anafanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu na asifiwe. He was growing up in the favor of who? God. Bwana Yesu na asifiwe. Sitaki kuwachosha, simameni kwa miguu yenu. Neema ya Bwana itoshe.